Anzia jijini Arusha, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Lengai Ole Sabaya amesema alikuwa anatii amri ya mamlaka iliyomteua. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya amesema siku ya tukio alipigiwa simu na mamlaka iliyomteua na kumpatia maelekezo ya kwenda kufanya kazi maalum jijini Arusha. Ameongeza kusema kuwa aliambiwa aongozane na watu wanne walikuwa wakimsubiri uwanja wa ndege wa kimataifa Kia. Aidha, Sabaya amesema mahakama kuwa hiyo haikuwa mara ya kwanza kufanya kazi maalum, kwani aliwahi kufanya operation ya kutambua mashine ya kutengeneza pesa bandia, huku akisema makamu wa rais Daktari Philip Mpango na Profesa Florence Luoga kuwa wanajua ratiba hizo. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Lengai Ole Sabaya amesema alikuwa anatii amri ya mamlaka iliyomteua. Na kauli ya naibu waziri, wasiopeleka watoto shule wachukuliwe hatua. Wazazi wanaowakosesha watoto haki ya msingi ya kuendelezwa kimasomo, elimu, wanatakiwa kuchukuliwa hatua. Naibu Waziri wa Afya Mwanaidi Ali Hamisi amesema serikali imelipia gharama kuanzia shule ya msingi hadi kidato cha 4, hivyo hakuna sababu ya kutowapeleka watoto shuleni. Amesema hayo wakati akishiriki zoezi la ujenzi wa jengo la maabara katika shule ya sekondari Mdeme, na akaongeza kusema kuwa watoto ndio viongozi wajao, jamii ina wajibu wa kuhakikisha wanaelimika na kukingwa vitendo vya ukatili. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Naibu waziri, wasiopeleka watoto shuleni wachukuliwe hatua. Na taarifa kutoka nchini Zambia, matokeo ya awali yaliyotangazwa na tume inayosimamia uchaguzi nchini humo mapema leo yameonyesha mpinzani Hakainde Hichilema anaongoza kwa kura. Hichilema amepata kura 171,604 huku Edgar Lungu anayetetea nafasi ya urais akipata kura 110,178. Matokeo hayo yanajumuisha majimbo 15 kati ya 156 yaliyopo nchini Zambia. Kati ya 15 baadhi yalionekana kuwa ngome ya Lungu, huku ambayo imeonekana kuashiria nguvu Hichilema ameongezeka tangu uchaguzi wa mwaka 2016. Ni taarifa kutoka nchini Zambia. Matokeo ya awali yaliyotangazwa na tume inayosimamia uchaguzi nchini humo mapema leo yameonyesha mpinzani Hakainde Hichilema anaongoza kwa kura huko nchini Zambia. Na taarifa kutoka UN yaonya janga la kibinadamu kutokea Afghanistan. Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa mataifa jirani ya Afghanistan kuacha mipaka yao wazi wakati idadi ya raia wanaokimbia ghasia za Taliban ikiongezeka. Maelfu ya wakimbizi wa ndani wameelekea mji mkuu taifa hilo Kabul, ambao umeonekana kama kimbilio lao la mwisho. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa UN, raia zaidi ya 1000 wameuawa ndani ya mwezi uliopita pekee nchini Afghanistan. Taarifa kutoka UN yaonya janga la kibinadamu kutokea huko nchini Afghanistan. Na katika tanzia, Daktari Masawe afariki dunia. Daktari bingwa wa watoto nchini Daktari Augustine Masawe amefariki mapema leo katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Alijulikana pia kama Babu Njiti kwa kuwa mbobezi wa masuala ya watoto waliozaliwa kabla ya wakati. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Ni katika tanzia, Daktari Masawe afariki dunia. Na taarifa kutoka nchini Kongo, maduka ya Wahindi yachomwa kufuatia kifo cha Mkongo mikononi mwa polisi huko nchini India. Polisi jijini Kinshasa wamesema magari na biashara za Wahindi zimechomwa moto kutokana na ghasia zilizosababishwa na kifo cha Joel Maru, Mkongo aliyefariki huko Lumande nchini India. Polisi wamewakamata watu watatu na kupata marobota 40 ya nguo zilizoibwa katika ghasia hiyo. Ni taarifa kutoka nchini Kongo, maduka ya Wahindi yachomwa kufuatia kifo cha Mkongo aliyekufa mikononi mwa polisi huko nchini India. Na taarifa kutoka nchini China, miji yatoa tahadhari baada ya mvua kuua watu 21. Miji mitano katika jimbo la Hubei imetangaza tahadhari baada ya mvua kusababisha vifo vya watu 21 na kulazimisha watu 6,000 kuhamishwa makazi. Mamlaka zimeonya mvua kubwa zinaweza kuendelea hadi wiki ijayo.
Hali mbaya ya hewa imesababisha umeme kukatika huku nyumba zaidi ya 3600 na hekta 8110 za mazao zikiharibika. Hasara inakadiriwa kufikia dola za Marekani milioni 16.67. Ni taarifa kutoka nchini China. Miji yatoa tahadhari baada ya mvua kuua watu 21. Na taarifa kutoka nchini Rwanda, chanjo yatolewa nyumba hadi nyumba. Taifa la Rwanda limeanzisha utaratibu wa utoaji chanjo dhidi ya COVID-19 nyumba hadi nyumba kwa makundi maalum ya watu ikiwemo wazee. Mamlaka zimesema huduma hiyo imesogezwa katika nyumba tu nyumba kutokana na uhitaji mkubwa wa chanjo hususan kwa vijana, lakini hakuna chanjo za kutosha. Hivyo wameamua kuanza na watu walio katika makundi hatarishi na kupata maambukizi. Kwa mujibu wa takwimu ya serikali, 60% ya vifo vitokanavyo na ugonjwa huo ni walio juu ya umri wa miaka 60. Ni taarifa kutoka nchini Rwanda, chanjo kutolewa nyumba hadi nyumba. Na katika michezo na burudani, kimeumana, Arsenal yabamizwa goli 2-0 na timu iliyopanda daraja EPL. Klabu ya Arsenal ya nchini Uingereza imechezea kichapo cha goli 2-0 dhidi ya Brentford kabla iliyopanda daraja kwenye ligi kuu ya soka nchini Uingereza msimu wa mwaka 2021-2022. Ligi hiyo imeanza jana kwa mechi moja kuchezwa. Bingwa mtetezi ni Manchester City wa kombe hilo la EPL. Arsenal ilikuwa ndio ya kwanza kuingia uwanjani kufungua dirisha la ligi hiyo EPL hiyo jana baada ya kucheza na Brentford, timu ambayo imepanda daraja msimu wa mwaka 2021-2022. Arsenal the Gunners baada ya msimu uliopita wakimaliza nafasi mbaya kabisa, nafasi ya 8, wameanza vibaya katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza kwa kichapo walichotandikwa hicho kichapo cha goli 2-0, wakitoa kwa mbele ya watoto wa Brentford, watoto waliopanda daraja msimu huu 2021-2022. Arsenal the Gunners wameondoka na kichapo hicho chini ya kocha Mikel Arteta, mchezaji wa zamani wa klabu hiyo ya Arsenal na mchezaji aliyetokea katika taifa la Spain. Mikel Arteta baada ya kupewa mikoba hiyo ya kuifundisha Arsenal kaanza vibaya katika msimu wa mwaka 2020-2021. Leo mechi zinaendelea tena katika ligi kuu ya nchini Uingereza. Timu kadhaa zitakuwa uwanjani ikiwemo Manchester United itafungua mapema kabisa leo kuanza katika ligi hiyo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.